Oh, we ni baadhi.
Eh,
Na si ndio ndio sababu nimeuliza wewe umepatana wapi na timu ya Kongo?
ni Mkenya, lakini ni Mkenya.
Unawaunga mkono. Na ndio sasa ni wapi? Kindube. Hajaruhusiwa eti kama haufuati Mungu tunakuchinja. Ah, hapana. Sisi Wakristo tunatakikana kumfikishia mtu tu ukweli. Ukisoma 3:18 na 10.
Ile kitu yangu basi iko wapi?
Ile harufu niliweka on na haina maji.
Iko wapi?
Sasa ikaungua. Niliwaona na yao yenye hiyo Mathayo 28:19 hakuna.
Basi muweke wazi.
Hatuelewi namna gani.
Sasa ulikuwa na
Sasa ni hii tu. Yes, ndio hii.
Yeah.
Oh.
Unajua
19 mpaka 20 hakuna.
Lakini Biblia mingi hizi kama mnatumia sana kwa kusema Koran ni moja, so ikabaki Koran ni moja na haturuhusiwi kushika hiyo Koran. Tunawekewa masharti. Tash alienda South Africa akajikuta kwa bar, kumbe hajabeba Koran. So akauliza bookshop iko wapi, akaenda kwa bookshop. Kufika kwa bookshop akauliza Koran, akaulizwa unataka Koran gani? Akauliza una maana gani?
Ziko ngapi?
Akaambiwa hapa kuna Koran. Unajua vile alifanya? Alinunua hizo Koran zote akapeleka huko London, wakaenda Freedom Corner, wakaenda wakaweka Koran tofauti tofauti 26 hivi Atuntash na J Smith sema na nyinyi mna Biblia yenu. Saa hii
Ni wajanja sana.